Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake kila inapofika Ramadhani. Kana yaqulu lahum, alikuwa akiwaambia qad jaakum shahru Ramadhan, mmejiliwa na mwezi wa Ramadhani. Shahru mubarak, mwezi ambao una baraka nyingi, mwezi ambao umebeba baraka nyingi sana, mwezi ambao umebarikiwa. Aftaradallahu alaikum siyamahu, Allah amewafaradhishia kufunga. Kwa maana Muislamu yeyote lazima afunge ndani ya mwezi wa Ramadhani wote. Fihi yuftahu fihi abwab aljanna, katika mwezi wa Ramadhani milango yote ya pepo inaachwa wazi. Wa yughliqu fihi abwab aljahim, na milango yote saba ya moto wa Jahannam, moto wa Jahannam, moto wa Jahim inafungwa. Watughallu fihi shayatin, na mashetani maibilisi wale wakorofi wote katika mwezi wa Ramadhani wanadhibitiwa, wanatiwa mbaroni, wanafungiwa minyororo. Kwa maana ukiona unaendelea na dhambi kipindi cha Ramadhani, wewe mwanamke dadangu katika imani, ukiona unatembea tena mgongo wazi kipindi cha Ramadhani, ukiona unatembea kichwa wazi kipindi cha Ramadhani, hakuna shetani anayekushawishi kufanya hivyo isipokuwa wewe ndio shetani mwenyewe. Yes. Lakini vile vile Mtume akasema fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao ni wa thamani au ni bora zaidi ya miezi 1000. La ilaha illallah, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Can you imagine? Ukifanya ibada ndani ya huo usiku unaandikiwa thawabu sawa sawa umefanya kheri hiyo miezi 1000, takriban kama na miaka 83, 84 ukipiga hesabu za kawaida. Sasa ndugu zangu, tupupie katika kufanya kheri. Ramadhan inakuja ili tufanye kheri, Allah aturidhie, turidhiwe na Allah, tuweze kuwa watu wema. Ngoja nikwambie kitu. Tofauti ya wacha Mungu na watu ambao ni sio wacha Mungu au watu ambao wanafanya madhambi, wametopea kwenye madhambi, sio kukosea, yani sio kuto kufanya madhambi. Wacha Mungu haina maana kwamba hawafanyi dhambi, isipokuwa wacha Mungu wana sifa kuu mbili. Kwanza, wanajiepusha na dhambi kubwa kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wanajiepusha na dhambi zile kubwa. Lakini vile vile sifa yao ya pili ambayo hata wewe unaweza ukawa nayo leo, hizi zote unaweza ukazitengeneza na ukawa nazo, wanafanya istighfari, wanatubia kwa Allah pale tu wanapomkosea Allah. Mtume anasema kullu insanu khata wa khairu khata'un at-tawwabun,